Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, nikujulishe taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini ambao hujafanya hivyo, basi nikombe kwa moyo wa dhati, hakikisha unagusa alama ya kengele alafu pia una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa ambazo niko nazo kwa siku hii ya leo, ikiwa ni tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kupiga ama imekwisha kucheza mechi mbili za kimataifa, huku ikipata sare mechi ya kwanza dhidi ya ASEC Mimosas kwa goli 1-1, Simba ikiwa nyumbani, lakini jana mapema sana saa 10 ikiendeleza pale ilipoishia mara baada ya kuweza kutoka suluhu ya 0-0 ama bila kufungana dhidi ya Jwaneng Galaxy ya pale nchini Botswana. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans, wao tayari nao pia wameweza kutoa sare mechi ya pili, ikiwa mechi ya kwanza waliweza kupoteza dhidi ya Waarabu, lakini pia jana wameweza kutoa 1-1 ama sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Hivyo ndivyo ambavyo matokeo yamekuwa. Kwa maana hiyo, kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imejiokotea alama 2 ama pointi 2 kwenye michezo miwili, huku Young Africans ikijiokotea alama 1 kwenye michezo miwili. Karibu sasa nikujuze habari kubwa zaidi ni kuhusiana na mechi ambayo imechezwa jana dhidi ya Jwaneng Galaxy ya pale nchini Botswana, ambapo kocha alikuwepo na ni mechi yake ya kwanza, kwa maana kwamba tokea amefika katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Abdelhak Benchikha, imekuwa ni mechi yake ya kwanza ikiwa inampatia ama inaweza kumfanya kutoka suluhu ya kutokufungana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mara baada ya mechi hiyo kuweza kukamilika, tuliweza kuzungumza na kocha na aliweza kuzungumzia mchezo kwa ujumla, lakini kujuza tu mtazamaji, bado kocha huyu amehitaji muda zaidi wa kuweza kuendelea kukaa na wachezaji na kuweza kuzungumza nao ama kuweza pia kuwaonoa zaidi, kwa sababu amesema miongoni mwa vitu ambavyo ameviona kwa wachezaji wana morali, lakini pia ni wachezaji ambao wanacheza vizuri, ila anaeleza kwamba amekwisha kugundua tatizo lilipo na atakuja na suluhisho kwa mechi ambazo zinafuata. Kabla kocha hajazungumza na kusema kile ambacho ameweza kukizungumza juu ya wachezaji na mechi kwa ujumla namna ambavyo imeenda, tumezungumza pia na Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo kwa upande wake ameweza kuzungumza na kufunguka mengi sana kuhusiana na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi na kile ambacho wamekwenda kukionyesha uwanjani. Ahmed.
Ya, sio matokeo mabaya sana na sio matokeo mazuri sana ya kujivunia. Ukiangalia aina ya mchezo ambao tumecheza, tulikuwa na nafasi kubwa kupata ushindi. Nadhani tangu tumeanza msimu huu wa mashindano kwa zaidi ya mechi 15 ambazo tumecheza, hii ndio mechi ambayo tumecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tumecheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Tulikuwa na 100% performance. Moja kati ya kiu kubwa ya mashabiki wa Simba ni kwamba timu yetu haichezi vizuri, na ndo hapo ukasikia hii sio timu, hii sio Simba yetu. Na ilikuwa ikitokea pengine kipindi cha kwanza tunacheza vizuri, kipindi cha pili tunapoteana. Lakini dhidi ya Jwaneng Galaxy tumeshuhudia Simba ikicheza outstanding performance, kiwango cha hali ya juu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Timu inatia matumaini kuona kwamba kuna improvement kubwa ndani ya timu yetu, hasa baada ya ujio wa mwalimu Benchikha. Kitu pekee ambacho kinatunyima tabasamu ni kushindwa kupata matokeo mbele ya Jwaneng, lakini kwenye upande wa kiwango, kwenye upande wa ubora na performance tulikuwa bora sana. Makosa madogo madogo hasa kwenye eneo la ushambuliaji ndilo ambalo limetuathiri kushindwa kupata matokeo. Yote kwa yote, hili limemalizika. Sasa akili yetu inaelekea katika mechi zinazokuja.
Yes, mara baada ya Ahmed Ali kuweza kuzungumza na kusema kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa sasa inaonyesha imebadilika kutoka kwenye kuanzia mechi ya kwanza ambayo wameweza kuicheza, na hii imekuwa ni mechi pekee ambayo wameweza kuhimili mchezo kwa dakika 90 bila ya kuweza kupoteza nguvu, kwa maana ya performance yao kuweza kushuka. Kocha sasa alichokisema, kocha amesema hivi na mnukuu hapa, alizungumza akasema ilikuwa ni mechi nzuri. Hii ni baada ya mechi kuweza kukamilika dhidi ya Simba na Jwaneng Galaxy ya pale Botswana. Alisema ilikuwa mechi nzuri, kiukweli tumekosa alama 3 licha ya kucheza vizuri. Mita 30 kabla ya lango la Jwaneng Galaxy Hatukucheza kwa kasi na kushambulia. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema Abdelhak Benchikha, na ameeleza kwamba kwa sasa amekwisha kupata dawa dhidi ya mechi zote ambazo zinafuata watakazocheza klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu alichokigundua ni kwamba kuanzia mita 30 kabla ya lango la wapinzani hawakuwa na kasi na hawakucheza kwa kushambulia. Hivyo amesema kwamba anaporudi kukutana na wachezaji wake kwa ajili ya mazoezi mengine, lakini pia kwa ajili ya tizi kwa ajili ya mechi zinazokuja, basi atahakikisha kwamba anaboresha zaidi katika eneo hilo la mita 30 kabla ya lango la wapinzani ili kuweza kuwa na kasi zaidi na kuongezea wachezaji kasi na waweze kushambulia kwa kasi kubwa. Lakini ameeleza kwamba mchezo umekuwa mzuri na pia ameeleza kwamba Simba wameweza kumiliki mchezo lakini wamekosa alama tatu, na ameeleza pia kwamba walistahili kuweza kushinda mechi hiyo, ingawa mapungufu hayo machache ambayo yamejitokeza kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi basi yameifanya klabu hiyo kuweza kuokota alama moja dhidi ya Jwaneng Galaxy. Tutaendelea kukuletea taarifa zaidi mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini kujuza mtazamaji wa Zoomer Online TV, wakati Simba inakutana na Wydad Casablanca, basi moja kwa moja tutakuletea matangazo hayo kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa na uendelee kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Hapa nipitie baadhi ya maoni mbalimbali ambayo wameyatuma watazamaji wetu wa Zoomer Online TV. Huyu anajiita tu user, anasema naitwa Rashidi Unono, sisi tunataka ushindi. Haya, asante sana Rashidi Unono. Haya, huyu anasema kocha yuko vizuri sana, maana mchezaji asipofiti katika mazoezi yake akae benchi, hana uwezo wa mazoezi. Kocha endeleza mazoezi zaidi ili uchambue, bila shaka alimaanisha hivyo, uchambue mchele na pumba. Haya, asante. Mariam Chazi anasema huyu mtu yupo wapi? Amemuulizia Aubin Kramo. Tutakuletea taarifa yake hivi punde na atarudi kikosini kujiunga na wenzie mapema sana ili aendelee kutoa huduma katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu anaitwa Tuaribomo Made Nhambi. Haya, hili jina hili. Haya, amesema nguvu moja, nguvu moja tu. Asante sana Tuari, tumepokea na tumesoma ujumbe wako. Huyu anasema Mungu awaongoze na wasimamie muweze kupambana vyema na mtoke na alama tatu. Penda sana timu yangu ya Simba. Asante sana, ingawa hujasema jina lako. Huyu anaitwa Edgar Cruz anasema mwalimu Benchikha, tunaomba Matola na Boko waondoke chafua na ameandika nini hichi? Haya, asante, nimesoma ingawa hapa mwisho sijaelewa vizuri kuchafua na sijui nini umeandika hapa. Haya, Boko, Edgar tena anasema Boko, Nana, Saido, Kapombe, Shabalala, Kanuti, Baleke, Ngoma watafutwe wengine mara moja. Simba itatisha sana. Haya, asante. Marco Melio anasema bana Simba dua zetu ziwafikie. Haya, asante sana. Wakuenjoy na Mbweda amesema kila la kheri kocha na kocha wa mpira. Asante sana. Tishu Lost anasema nawatakia mechi njema, Mungu awe pamoja na nyie, awape ubunifu wa hali ya juu. Pia Mungu awape uelewano baina yenu na kocha pamoja na benchi nzima. Haya, amemalizia hivyo. Robert Lengai anasema naiombea Simba ushindi pointi 3. Asante sana. Huyu anajiita tu user amesema safi. Asante sana kwa wewe ambaye umeweka comment ya kwako, na mimi nimesoma sana vile ambavyo umeweka. Wewe ambaye hujaweka basi hakikisha unafanya hivyo ili uendelee kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakie Jumapili iliyo njema, baki salama.